So Kamnyweso tumechapa.
Kamnyweso.
Oh, sasa kuna time fulani kwanza nakumbuka. Damn. So kuna beshte yangu. Tumie jina gani?
Te Mato.
Mwite Mato. So Mato aliwaga na dem mwingine aliwaga yuko organized nini nini, alikuwa kampu pale Chapel Hill. So alikuwa anapatia Mato, alikuwa anapewa ndai ya dem atumie. So yeye kupewa akapata ka job ka gas station. So mi namuomba kanai saa ingine naenda home, naenda nachapa raundi zangu, naenda namchukua job. Kuliwaga na game ya UNC na Duke. Unajua vile hiyo ni game kubwa sana. So nikamdrop job, mi nikarudi kwa kakeja.
Nani huyo sasa?
Mato.
Mato, yeah.
Mato. Tunamuita Mato sasa.
Best yako sana hata.
Best yangu sana.
Hata I think nilikuwa namjua.
Ni wewe unamjua. Home hata home tumetoka base moja, nini, yeah, na Tight kabisa.
Yeah, place moja. Tight. Die hard.
Die hard. Wa mtaa kabisa. So yeye anachapa gas station, naenda na ndai ya manzi yake. Mi naenda raundi zangu. Hiyo siku kuna game, tutaenda kuwatch game na yeye baadaye. So mi nikaenda kwa keja. Nikachapa kamnyweso, mimi ni nani? Rarua mamikebe, machupa, mamikebe. Kwenda kucheki time, nafaa kwenda kumchukua. Na giza. Ndio hiyo mimi. Chukua kagari. Nilikwambia passport hakuna.
Gutire, kuisha.
Pepa, tunazisikianga. Tunazisikianga huko. Kuna watu wanakuanga na mapepa. DL ilikuwa suspended.
Oh, ilikuwa suspended.
Ilikuwa suspended, lakini bado niko nayo, but iko suspended.
Yeah.
Iko kwa mfuko. So acha niende kumchukua. So unajua, nikaamua nichape ka round kwanza. Unajua mahali Durham Tech kuna makeja fulani huko hapo hivyo ghetto.
Yeah.
Ukitoka between NCCU, Lawson Street na Durham Tech kuna kaka mlima, and then hapo chini ukienda ni kaka ghetto hapo hivyo.
Ah, nakakumbuka.
Unakakumbuka?
Nishaipitia hapo na gari asubuhi nikapotea. Nikaenda kuuliza madem hapo direction.
Ni ghetto.
Wakakaa mkawa wameingia kwa milango.
Wanafikiria ni job
Wanadhania, kumbe, no, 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 no.
unaenda
I'm asking for direction.
Hiyo place ni noma, brother. Hiyo place ni moto.
Endelea.
Hiyo place ni moto, hiyo place ni moto. Iko katikati ya two campuses.
Ninapakumbuka vizuri.
Moto sana. So mi naenda kumchukua job, nika decide kwanza nichape ka round hapo hivyo. Vile nilipandanga ka mlima, na kandai si mi naenda tu, niko zangu. Zimenishika, zimeniraukia, nikapanda ka mlima. Kuangalia kwa vile unapanda ka mlima, pale chini naona tu ma lights, Mingi.
Ma lights.
Brother, na then nikiona poa, wanasimamisha kila gari.
Wanaitisha ID, ni
wanaitisha ID, and then unajua huko kama Karibia checkpoint.
ni checkpoint.
Sasa hapo ndio ma DUI zo wagazina, Wakenya wanazikoa
Wallahi. Ulikuwa kamnyweso?
Ai, mbaya.
Ai, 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 ai.
Mbaya, zimenishika.
Na License?
mbaya. Hakuna.
Suspended.
Suspended. So mi vile nilipanda nikaicheki. Nikajua mimi ni nani. Nikaona kuna kachuo fulani hapo hivyo naweza ingia. Unaingia chuo, kumbe wanajua sio wanafanya hivyo. Vile nilichapa tu kona hivi. Ma lights.
Ai, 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 ai.
Mazee, nimechanganyikiwa. Hii ndai hata haina nini. Kawindow kako kanaenda chini. So harufu yote iko ndani.
ya Iko ndani.
Nitafungua mlango kitu ya kwanza.
Ukifungua mlango karibu karao alewe.
Baa mzima, mzee, nilifungua hivi. Kwanza amenichapa ile torch, akaniuliza, kuna reason, yani, nimechapa hiyo. Nikamwambia, "Mi sijui nini inaendelea pale chini, nimeona ni kaa kuna accident, sijui nini nini." Akaniambia, "Hapana, ni checkpoint." Akaniambia, "Uko na DL?" Na nikamwambia, "Niko nayo." Mi si nafikiria tu atachukua tu aone, "Oh, uko nayo, so ishia." Akaniambia, "Okay." Akaniambia, "Registration ya ndai?" Nikamwambia, "Wacha nitafute." Si unajua, of course, inakuwa zimewekwa hapo. Mi sijui juu gari si yangu. Gari ya Mato amenipatia na si ya Mato.
Mato ni ya dem ya Mato.
Ni ya dem ya Mato, na si ya dem ya Mato, ni ya madha, dem ya Mato.
Ai, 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 ai.
So kupata registration.
Hiyo hata ni fourth party, si
hiyo third party. Mi ni fourth party huko. Nimetafuta, nimetafuta. Akaniambia, "Sawa tu, nitaipata nikicheki, nikirun information yako, nitaipata." Akarudi, si mimi naangalia tu pale kwa kioo. Akarudi, akachapa steps mbili, akarudi, akaniuliza, "Tulikuwa unataka kwenda wapi?" Nikamwambia, "Mimi nimeona kuna accident hivi, najaribu kwenda downtown, kuna accident." Oh, akaniambia, sawa, akaniambia ni checkpoint, akaniambia, "Okay, shika DL yako." Akaniambia, "Acha nikuonyeshe direction poa. So ndio avoid hapa hivi, utaenda hivyo, uchape hiyo kona, Uende.
Kai.
Sema Mungu.
Kai.
Utadu nini kama ni wewe, si urudi, mimi nirudi home.
Huyo ni Jehova.
Jehova. Nilimuona hivi. So mimi nikarudi kejani kwanza, nikakaa chini nikachapa hesabu, nikajua woi, hapa ni noma. So bado ndarudi tena mpaka naogopa kuguza gari sasa.
Yeah.
Hata sikuenda kumchukua, nilienda kwanza nikarudi kwa hao.
Kwanza kurelax.
Kurelax. And then nikampigia simu nikamuuliza.
Unajua ulikuwa umechemka.
Nilikuwa nimechemka, nilikuwa nimeingiza. Nilikuwa najua akirun tu hivyo tu. And then kaswet kwa mgongo.
Mtu sikia kaswet kwa mgongo kameteremka huku kwa crack.
And then angeona, and then vile wangenitoa kwa gari wangechua tu niko maji. Ningekuwa tu na makesi zingine wazimu.
Yeah, ingekuwa noma.
Kurelax ukeja kupigia Mato simu, ni aje? Nikamwambia mazee ni kunoma.
Yeah.
Unaweza chukua taxi? Akaniambia nichukuaje taxi na uko na ndai yangu.
Yeah.
Nikamwambia najaribu kumexplain, akaniambia sina kitu. Itabidi umekuja.
Ay, ay, ay. Ay, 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 ay.
Kimungu Mungu nikazunguka nikachapa mahai 147 40 huko, nikazunguka nikaenda nikamchukua.
Yeah.
So tuende to watch game. Sasa hapa mambo itachacha.
Yeah.
So tuende to watch game. Tukaenda, haya, so kwenda ku watch game.
Muende watch game.
Tunaenda kwa mabeshte.
Siku haijamalizana na wewe.
Haijaisha.
Eh.
Tuende to watch game. Sasa yeye ana drive, sasa mimi niko fiti.
Eh.
Kwenda ku watch game. Tukaenda kwa maboys wengine mabeshte wetu. Wacha tuchape kamnyweso.
Yeah.
Wacha tukunywe.
Nyweso.
Umechapa.
Eh.
Game imeendelea, tumesherekea.
Eh. Yeah.
Kuna warembo ili wakati ni place tu, yeah, magalde wako pale.
Magalde kibao. Eh.
Wasi wamejichanua wengine kaa si wamebleki.
Yeah.
Asubuhi mapema Mato akaniamsha.
Ni aje?
Ni aje?
Eh.
Hey. Hebu nipatie fimbo yangu kwanza.
Harambee!
Hii ndio sasa inaenda noma, inaenda kuwa noma.
Wewe ulikuwa mtu wa time Moi ama mtu wa Moi?
Mimi sasa unajua
Hii brand name, hii brand ni kali.
Moi ni mazee, ukiangalia Ruto na ukiangalia Ruto na uangalie Moi utamiss Moi.
M1. Kidogo mi umiss. Oh, utamiss Moi.
Utamiss Moi. Ukiangalia Ruto
Eh. Watu miss Moi for some reason.
sana. Kwanza hamkuwa mnachapa maziwa mkiwa chuo?
Maziwa ya Nyayo? Ai, kuna time nikiwa St. David's.
Eh.
Ndio one of the reason nilifukuzwa.
Eh.
Ikiletwa walikuwa natoa tax kwangu juu nilikuwa nimetoka Kenyatta.
Eh.
Watoto walikuwa wameniogopa.
Oh.
Hao wanakuja na break.
Unajua wana break, ni una break.
Mi sina break. Naambia kila mtu nataka maziwa 5 hapa.
Wa na wanakunywanga maziwa wao kwa home.
Naambia leo watu watano wananipea maziwa.
Wanaleta tumuhindi.
Mi nabeba home tunapika chai na buda.
Ilikuwa imengoja mpaka buda alikuwa anajua leo leo tumuhindi pale St.
Alikuwa anajua ya tumuhindi pale St.
David's, muhindi muhindi hivi, babi babi pale.
David. Na kuna tumuhindi tulikuwa tunajua hii leo hii maziwa ni ya Sam.
Hii ni ya Sam.
Nilikuwa naitwa Jone, nilikuwa naitwa Jone.
Wanachukua wanakuita Johnny.
Hii maziwa ni ya
Anachukua ni kaa yake.
Anachukua lakini anajua yeye leo ndiye anatoa ushuru.
Ni anakupatia.
Na ajali.
Lakini ukifinya kamoja ili waga ni vitu, ukikafinya kako baridi.
Kwa tamu. Sasa nilikuwa na kafinya alafu napeleka home.
Kabule na umepeleka zingine home. Zinaenda
Nabakisha kamoja kangu ka fridge nikunywe baadaye ka nikichapa raundi.
baadaye ukika
Alafu saa zingine naambia buda kachai.
mzee mlikuwa mahasla pia.
Hata sikuwa naambia buda ni kachai, yeye ndiye aliyekuwa na decide.
Ne, no, iko ni kacha.
Ananiambia unalete maziwa nyingi hapa.
Kwa hivyo ulianza mambo ya chai kitambo.
Ah, kitambo. Kitambo. Kitambo.
Oi. Anyway, niki
Turudi. Turudi. Amekuamsha asubuhi.
Nyesha asubuhi ameniambia ni aje? Sasa mimi mahani nini? Ocho nikamuuliza ni aje? Kaniambia ni aje, si nipeleke hapa kotini. Nikamwambia kotini tena.
Kotini? Tena kotiko kudu nini?
Kaniambia kotini of course ndio kaniambia hapo hivyo niko nafaa kwenda kotini leo.
Yeah.
Si unipeleke. Sasa nakupeleka kotini, mimi naenda kudunga. Mimi si lawyer, mimi so nakupeleka ya nini?
Mi si lawyer ama nini?
Anaambia zi wewe tuende tu.
Guy.
Mimi nikaruka. Na ashaniambia wewe wenyewe tukitoka kotini tutapitia mahali chukue kamyeso. Tutoe hizo manini, tutoe malok, ma stress iishe, tutakuwa sasa mimi akishaniambia hivyo si ni hivyo.
Tutoe stress.
Si nishaamka.
Juu pia Mato mresho wake inakaa alikuwa na mfinance.
Alikuwa na finance mbaya.
Alikuwa mbaya.
Alikuwa fiti, kila kitu alikuwa amejipanga. Alikuwa amejipanga kabisa. Sasa hii kwanza ni lawyer, siwezi mtaja jina, ni lawyer DC.
Ah, sasa ni lawyer.
Lawyer mkubwa DC. Lawyer mkubwa DC kabisa. Yes.
What?
Mhm. Yeah.
Sasa ni lawyer.
Lawyer kabisa full.
Hey, big up to you. Maybe atasikiza.
Akisikia anajua tu, atajua tu.
Atajua.
Mhm. Yeah, lawyer.
Alikuwa mresh moja wa nguvu.
Kwanza alitokeanga zile time tulikuwa na kamasa, sijui tunafanya nini kwa Nani alikuwa amekaa, nani ndio alikuwa amemleta bro ya Terry?
Guy.
Alikuwa anaitwa nani?
Mato.
Ah, So alikuwa anaitwa nani?
Huyu mwingine. Alikuwa anaitwa nani? Huyo ameoa Mlami.
Anyway, Yeye ndio alituletea. Sijui alipatana nao wapi.
Yeah.
Sijui kama alikuwa anachapa kajob gasi.
Hey.
Huyu demu ana mapozi.
Alafu kind.
Mkain.
Alikuwa
Super.
Alafu so tuseme hiyo.
Alikuwa, yeah, hiyo soldier.
Alikuwa soja pia.
Yeah, kuna yeah, alikuwa soja pia.
Alikuwa military.
Alikuwa military. Alikuwa amejipanga. Na alienda akachapaka Kuwait nini nini.
Na alienda akapigana Kuwait bwana.
Akapigana Kuwait akarudi. Lawyer.
Ah, high profile.
Alienda, yani ushaiona wale watu wamejipanga kutoka one step to the other to the other to the other.
To the other.
Mimi nilikuwa nacheki hivi nasema, wa Mato mazee unalalia masikio hapa.
Mato sahizi angekuwa za juu sana.
Angekuwa za juu.
Mbele.
Ah, angekuwa hata angekuwa shati block.
Alafu pia alikuwa ameweza.
Alikuwa ameweza.
Urembo ilikuwa yake.
Ya juu kabisa.
Yaani alikuwa top notch.
Top notch.
Yeah.
Alikuja kwanza tukashangaa kwa wewe umetoka wapi na aliingianga nini kwa group kiasi.
Mimi nakumbuka venye alikam kwa group yetu.
Yeah, alikuwa ameingia nini?
Kila mtu alikuwa na mdai.
Kila mtu alikuwa anamdai.
Matoe na Alejandro wake.
Mato no, mimi nilijaribu.
Quick, quick.
Sijui lakini Mato sijui kuna mahali alikulanga ma points kuliko kila mtu.
Na Uhirare. Mi hata nilishindwa aje.
Mimi hata nilishindwa. Of all the people, yeye ndiye alikula.
Juu mi ndio nilikuwa hata nafaa kula hizo point.
Wewe kwanza ulikuwa
Lakini mi always nimekuwa mtu nakaa ghetto.
No, angetoboa.
Angetoboa na mimi. Hata alikuwa ananiona ghetto, alikuwa ananiogopa matai.
Wewe ungetoboa naye. Alikuwa anaona hizi magangster na ni za church.
Na ni za church.
Na ni kama zee alikuwa tu hivyo, atatulia tu mkai, mtu ana ma standards.
Hey, bana.
Ndio huyo sasa yeye yuko si tunatumia gari hiyo time alikuwa, I think alikuwa kijani, juu hata tukurudi kijani.
Yeah.
So asubuhi ndio hiyo kotini tena anyway. Tuende.
Tuende.
Tukaenda tukafika kotini pale down ile courthouse mzee pale downtown Raleigh. Hiyo mzee waswa Raleigh wanaweza ijua hii story.
Yeah.
Hiyo mzee unapata tu stairs. Tuliacha gari mahali tumepaa tu kwa road. Hata hatukulipa.
Pale downtown pale.
Downtown. Cha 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 tukaingia. Akaniambia tukaenda kwa screen fulani. Kaangalia kaangalia kaangalia. Akaniambia hebu nipeleke hapa upstairs. Upstairs tena si buda si nishakufikisha nishakufikisha godini ni sasa tena upstairs ndio malizane unipate hapa.
Tena umfuate. Tena unaniingiza ndani aje.
Kwanza nikamwambia if anything inakuwa mpoa.
Lakini wewe ukakuwa mzuri.
Kwanza nilikuwa namwambia hata isingeniacha tu kwa ndani mpaka usingizi.
Mzuri. Bana ni bana.
Nikakuwa mpoa, nikamwambia ni aje. Sawa tupande. Tulipanda ka elevator kakafunguka. Tukatoka tu nje hivi. Wasome kuna wase hapo hivyo walikuwa wamevaa masuti. Kaambia geuka. Kaambia geuka. Chap pingu geuka.
Pingu.
Hakusema anything else. Ambia tu turn around. Pingu akatoa manini. Jamaa zimevaa masuti, zikatoa zikamchapa pingu. Pap pap. And then wanaanza kumsearch. Na yeye tu badala mi sasa nisha freeze. So mimi nangoja wamalizane na yeye, waambie pia wewe geuka.
Pingu. Wanajua uko na Mato.
Si tumetoka naye wanajua. Yeye kwanza wamekuwa kiwatch na yeye kwanza nakosea.
Wamekuwa kiwatch.
Sasa hizo wanamchapa hizo mapingu. Anaambia okay, ni kubaya, ananiongelesha swa. Badala achore, anaanza kuniongelesha swa.
Achore bana ndio.
Geuka kama hapa ni kubaya.
Nikaa nataka kwani alikuwa nataka uingie kwa ngori?
Niingie kwa ngori juu amenitoa kila kitu kabisa 100 sana.
Huyo alikuwa anataka hata uingie kwa ngori. Na watu wanaumbwakni sana.
Sana alikuwa amenipangia juu angeniacha kwa ndani nini nini.
Alikuwa anataka hata wewe uingie kwa ngori.
Kwa ngori.
Wewe Mato, wewe bure.
Kabisa mahali huko ukicheki hii.
Kwenda huko.
Yeah, kabisa bure kabisa. Mazii kitu bado ni huzuni.
Hata mi inaniuma. Inaniuma karibu tuzime hii kitu.
Kumbe tuzime hii kitu kwanza tuende tu deal naye.
Tuende tumtusi kwenye yuko.
Wale walikuwa nasema kitambo tuache kawokovu kando.
Uache, weka Yesu kando.
Yesu kando kwanza tu mundu kwa mundu.
Lingula, lingula, lingula.
Mundu kwa mundu unarudisha Yesu ni aje?
After that. Baba, welcome back.
Asifiwe, welcome back. So hao wanaanza kumsearch. Ananiambia ni kubaya. Hawa ni wale wabaya. Kumbe hao ni akina nani?
ICE.
ICE. ICE.
Anakaa ICE tu.
ICE. ICE.
Kai! Hiyo wa baridi inafanya home, wao hufanya mtu ana freeze.
Hawa ni wale sijui wa
Kweli wao ni ice.
gade. ICE, yeah.
Hao ni ice ya ukweli.
Hao ni ICE. Na washaanza nini wanaanza kumwambia vitu zake sasa wewe. Na kwanza tu deal na story yako ya immigration. Aliwaga kumbe aliwaga na ma warrants zilikuwa zimepaa.
Mawarrant. Ai, ai, ai.
Na zilikuwa tu ni za kamnyweso na ndai mavitu kaa hizo.
Na yeye hakuwa na otas pia yeye license.
Hakuwa na otas.
License hakuna, tulikuwa sasa hizo ndio Is a passport.
Pia is a passport. Na nakumbuka pia mapero wake walikuwa na struggle sana for yeye kutoboa.
Walikuwa na struggle. For yeye, kwanza yeye walikuwa wamemleta huku ndio asaidie hiyo situation, buda, hiyo situation yao.
Eh, buda.
So and then yuko zake. So washajitambulisha hapo kwake bado na, and then wakageuka. Wakaniambia ni aji, so mi hapo kwanza ukishaambia ni aji, roho ishaenda, mi ishaanza kuchapa hesabu. So ndio mimi nimerudi home, sina kakitu.
Oh, ushaanza kucalculate.
Nimechapa mahesabu, and then unaangalia nyuma, uwezi nikielevator ilifungwa, uwezi anza kuvinya tu uruke ndani.
Huwezi ruka.
Unaangalia nyuma pale tu, mazee, kujihambo tu, nimetulia. Kaniambia, shika hizi vitu, hizi ni vitu zake.
Wakakwambia hivyo?
Wakanipatia vitu zake. Wakaniambia ishie, wakaenda naye hivyo.
Wakakwambia uishie.
Akaniambia enda. Hakuna hakuniuliza anything, siku hata. Wakaniambia ndio hizi vitu zake. Ishia. I think waliassume niko fiti. I think waliona hiyo kimbelembele yangu wakajua hii jamaa imemleta, lazima iko sawa.
Ako sawa.
Anamleta hadi hapa.
Iko sawa.
Hiyo lazima iko sawa.
Ako sawa.
Brother, nime freeze. Nilienda kwanza kwa kagari, nikaingia kwa kagari, nikakaa hapo hivyo kwa parking lot. Tena hizo situation yangu kagari nimekaa. Tena nimerudi kwa kale kagari nimekaa hapo kwanza nimechapa mahesabu, niko like, ai. Kasema wacha nirudi mahali tulikuwa. Nikaambie, si yenyewe tumeenda karibu niseme jina yake, tumeenda na Mato. Amedandiwa na itakuwa ni noma, atakungojea masimu. Ndio mimi nimeingia kagari. Cha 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 cha, zimika. Haina gas.
Gas.
And then unafikiria ni aje, unajua vile makara huko anakuanga na ujuaji, hata kupata umepark mahali.
Umepark hapo.
Wakuje waanze.
Kuja kuona nini mbaya.
Waanze kuona nini, nini mbaya na umse, you know.
Kumeenda aje.
Kwanza hivyo, waone, hii jamaa imeisha ngata. Hiyo nilikuwa kwa ka 440.
Kai 440.
Niko kwa 440.
Pale minutes 3 hazipitagi bila karao.
Bila karao, wanapitanga tu kupia. So mimi nachapa hesabu nifanye nini? Sina namna, sina, nimejaribu kukasha tena. Zi.
Wapi?
Kona hapa nikikaa itakuwa noma.
Noma.
Toka tu, utoke we, tu, uende tu rao, uende tu utembee.
Chapa raundi, eh.
Nikaenda nikapata kuna kamagdi kako hapo. Mimi ni nani kujileta juu, nikaenda hapo nikaingia, nikauliza manager, manager yuko hapa? Wanasema niuliza ni nini, una need help gani? Akasema tu, nataka tu kuona manager. Oh, wakamuita. Manager kaka, akaniambia ni aje? Nikamwambia ni aje, suni mazee mzee nilikuwa nimechapa. Suni nisaidie na 5 nitakurudishia.
Please.
Nipatie tu $5 nitakurudishia please. Ananiangalia naona nikaa jamaa ya nini?
Yaani ulienda McD.
Jamaa Nilienda McD, nikaitisha manager.
Ukaitisha manager. Na una roho juu.
Sisi ni mzee, siwezi enda lower than that. Nishachapa chini. Nimeepa karao the previous night. Nimeepa DUI.
Bana.
Nimeepa ICE.
24, karibu 48 hours of hell.
Nini ingine utaogopa? Niko na hata study na cashier. Juu cashier, nataka manager. Sasa kidogo
Hii kwanza tunaita 48 hours of hell for a Kenyan in America.
48 hours In a Kenyan in America. Ndio hiyo. Anaona ndia. Mimi ndio hiyo. ICE, ticket yangu ICE walikuwa na ticket. Hiyo tikiti iko.
Hii buda.
Juu Mato saa hizo. Mato by the time anaweza kunipigia simu baadaye. Alikuwa ananipigia akiwa Atlanta. Unajua ukishafika Atlanta. Ningekuwa naye Hauwezi hapo urudi.
ATL umeenda. Hiyo ni kasa ile mtu anadai alafu nini roho imeacha kubeat karibu 4 hours ago.
Imeacha kubeat. Hata Hata wakuweke
Alienda. Hata Yesu akikaa ataambia wasee, Hapa ni uguo.
hata Yesu ataangalia tu, aambie tu ache kuwaste time. Hapa,
Huyo hata niki, ni uguo.
Pata ende mahali kana enda kahela ama kaheaven.
I know. Huyo already anachomeka. Sasa nimtoe, mnataka nimresurrect na already anachomeka.
Huu una wasi waanza kuchomeka immediately ama kuendaje?
Siku hizi siaminigi kuna hell.
No, okay. Yao.
Siaminigi.
So hiyo story ya kuchomeka.
Ah, si, hiyo ni ujinga.
Hakuna vile Mungu anaweza penda watoto wake na achome.
Hiyo ni upuzi.
Ni kama mtu kuchoma mtoto wake.
How evil is God?
Achome watoto wake.
Na how evil, si God is all knowing. Alijua aje utakuja uzaliwe ufanye dhambi na uchomeke?
Ndio akuchome.
All knowing God.
Ndio akuchome.
Mapasi wachage kutupatia ujinga.
Kuzaza, kutuuzia mauoga.
Wanafaa, Tuende tusome Bible za, turudi tu tutaka Bible, si tulisema? Ile ya Ethiopian.
Ile Ethiopian, ile kabisa.
Ya kitambo, si Ya Nicaea. Nicaea, the Nicene Cancel.
Ai, Umerudi kwa, umeingia kwa class sasa.
Hii. Wachane na hiyo class.
Tutarudi back hapo.
Tutarudi hapo.
Hapo tutarudi. So hapa ni Mkenya yuko America, mazee unaangalia. So unaona mazee una nini, una nini. Mimi nimeitisha manager. Aniambia diazi, nikamwambia 5 bob tu ndakurudishia. Ah, akajua hii ni jamaa ya madawa. Unajua wase ma homeless.
Akajua.
Mzee alikuwa nimefika hiyo point. Anaangalia anaona, akaniambia unataka 5 bob za nini? Nikamwambia nilikuwa na gari imezimika. Mimi na need 5 bob niende niweke ngata. Nikifika home kuna mahali niko na do nitaenda nitakuletea. Ai, anaangalia jamaa, ai, Kiswahili kabisa. Akaniambia uko sure?
Yeah.
Nikamwambia niko sure. Akaniambia nipatie license yako, acha license yako. Ile expire nini, whatever, suspended.
Expired. Yeah, suspended.
Niko nayo bado kwa hiyo.
Uko nayo.
Ah, nikamwambia license tu nikaitoa. Mimi sasa hizo hata kaenda nayo niko like what the heck. Vile nienda kumpatia akaona nimetoa ka license. Ndio Jehova tena. Akaniambia shika hii ashu hata usirudishe. Enda tu wewe usirudishe.
Aliprove venye ulimpea license.
Eh, vile nipatie yeye akaniambia hata chukua license, taki license yako, shika hii ashu. Ah, na usinirudishie. Nimeona Jehova. Nikaenda nikatafuta unajua unafaa kuweka kwa ile mtungi.
Kale kamtungi.
Ah, mimi nikatafuta tu kichupa nikaweka.
Mtungi kwa treetop.
Nikatembea nikarudi highway nikakajaza. Nikaenda home nikaomba wasee ashu. Yule msee aliniambia nisirudishe, nikaomba wasee ashu, nini nini. Wasee wakanichangia hapo, nikarudi kwake. Kwanza vile aliniona akaniambia wewe, akaniambia wewe ukiona mtu mwingine yuko kwa shida. Patie.
Mpatie.
Eh, mimi sitaki. Kutoka hiyo day nikasikia Nilirudi.
Ulirudi? Oh, really?
Nilirudi nilikuwa lazima ningempatie ile yake. Nilikuwa aliniambia nisirudishe lakini Yeah, lazima.
Yeah, lazima.
Mimi
By the way, quorum yetu ilikuwa Good People Society.
Hapo ni good people.
Ilikuwa Good People Society.
Wakisikia Good People Society huko ndio ilianza.
Na muingie kwa